Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia ukurasa wao rasmi wa X, zamani Twitter, wametoa taarifa ya kukamatwa kwa naibu katibu mkuu Bara Amani Golugwa. Taarifa hiyo inasema kama ifuatavyo, na inukuu: tumetaarifiwa ya kwamba naibu katibu mkuu Bara Amani Golugwa amekamatwa na jeshi la polisi tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka huu, kwa maana ya leo majira ya usiku hivi, akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Amani alikuwa anasafiri leo kuelekea nchini Ubelgiji kukiwakilisha chama katika mkutano wa International Democracy Union IDU unaoanza kesho nchini humo. Tumezungumza na shirika la ndege la Turkish Airlines ambalo alikuwa anasafiri nalo na wametujuza hajafanikiwa kusafiri. Alituarifu ameeleza kwamba Amani amepigwa sana na jeshi hilo, pia hapatikani katika simu zake zote. Tunaendelea kufuatilia na tutawajuza. Hicho ni kitu ambacho amekiandika Chadema kupitia ukurasa wao wa X, zamani Twitter. Lakini pia Godbless Lema, mmoja wa viongozi wa Chadema, naye ameandika posti picha ya Amani na kaandika, tumetaarifiwa kwamba naibu katibu mkuu Bara Amani Golugwa amekamatwa na jeshi la polisi akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Amani alikuwa anasafiri kuelekea Ubelgiji na akasema tunaendelea kufuatilia, tutawajuza. Haya ndio ambayo yanajiri wakati huu, na AyoTV na millardayo.com tumefanya jitihada za kulitafuta jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza nao, lakini bado jitihada zetu hazijazaa matunda na bado tunaendelea. Pale ambapo tutafanikiwa kulipata jeshi la polisi, tutazungumza nao na tutakufahamisha kile ambacho watakisema kuhusiana na hili. Mimi ni Bakari Chijumba.